Yes, good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 18 mwezi ni wa 5 mwaka 2023, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Kama kawaida, Mwananchi ndo gazeti inaanza nalo mkononi hapa, linatuambia kishindo cha Tanzania, katiba cha tikisa. Habari uko ukurasa wa pili. Ndugai afichua siri alivyoutema uspika. Habari uko ukurasa wa tatu. Ni Job Ndugai, spika wa zamani wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afichua siri alivyoutema uspika. Kikangoni watu watano, na habari picha ikituonyesha hapo mawaziri Mwigulu Nchemba akiwa ametulia ameshika shabu. Wafanya biashara Dar es Salaam watema nyongo mbele ya waziri mkuu na kuwashukia vigogo maofisa wa TRA. Polisi wabebeshwa zigo la ubabe la rushwa Kariakoo. Majaliwa aunda kamati kufanya kazi malalamiko, hali ilikuwa iko hivyo. Habari yao iko ukurasa wa 4 na wa 5. Ni sakata la wanafanya biashara wa Kariakoo kufunga maduka yao, unaambiwa kikangoni watu watano na waziri Nchemba hapo akionekana katika habari picha. Nipashe ndo gazeti na kwenda kulikamata saa 5 zilizomaliza mgomo Kariakoo, wafanya biashara wadhirizia kufungua maduka. Habari uko ukurasa ni wa pili katika gazeti la Nipashe. CWT yazidi kukimbiwa, walimu 120 watimka. Habari uko ukurasa ni wa 3 katika gazeti la Nipashe. Freeman Mbowe, tunatafuta katiba mpya mtaa hadi mtaa, operation maalum ya zindua Kigoma. Habari kwa ukurasa ni wa pili. Ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti anakuambia tutatafuta katiba mpya mtaa hadi mtaa. Katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yaweka rekodi ni baada ya kutinga kibabe fainali kombe la shirikisho CAF kwa kumtandika Marumo Gallants goli 2-1 huko kwake nchini South Africa, wenyewe wanapaita kwa Madiba. Ofa mpya kuinunua Manchester United yawasilishwa, habari iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Simba Sports Club kupindua usajili wa mastaa, JKT Queen yatoa ubingwa wanawake, habari iko ukurasa wa 22. Majira kurasa za mbele zinatuambia Samia na mikakati ya upatikanaji maji ya uhakika kwa mwaka 2022 2023. Habari kwa ukurasa ni wa 10 katika gazeti lako la Majira. Tarehe ni 18 mwezi wa 5 mwaka ni 2023. Serikali yatatua mgogoro Kariakoo, yaunda kamati ya watu 14 ni baada ya kusikiliza kilio cha wafanyabiashara, yatoa maagizo mazito 9. Habari kwa ukurasa ni wa 4 katika gazeti la Majira. Marekebisho ya PPP kuongeza kasi uvutiaji mitaji, habari kwa ukurasa ni wa pili. ACT Wazalendo, Wizara ya Elimu iachiwe majukumu yote, habari kwa ukurasa ni wa 4. Tunaligeuza Majira kurasa za nyuma katika michezo na burudani, tunaambiwa Yanga ya wachezesha piano Marumo Gallants yatinga fainali CAF kwa kishindo, Musonda Mayele we acha tu. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya game ya mkondo wa pili huko South Africa kumtandika vilivyo Marumo Gallants. JKT Queen mabingwa ligi ya wanawake Tanzania barabara kurasa 22. Simba Sports Club yaanza kuiwinda Polisi na Coastal Union, habari kwa ukurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa. Rais Daktari Mwinyi atangaza neema mradi kuwajengea uwezo vijana. Aliyekuwa mpishi Ikulu ataja vyakula vya marais, habari kwa ukurasa wa pili. Serikali ya ajiri watumishi 151, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti lako hilo la Uhuru. Mikoa vinara wagonjwa wa shinikizo la damu yatajwa, habari kwa ukurasa ni wa 3. Kariakoo shwari, wafanyabiashara wafunguka mazito mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, watoa mapendekezo ya ahadi serikali kuzifanya kazi changamoto, aunda kamati kukusanya maoni nchini, habari kwa ukurasa wa pili. Haijapata kutokea Dar es Salaam Yanga Afrika au fainali CAF. Daktari Mpango ataka kasi lea usambazaji wa umeme.
Katika michezo na burudani, Martinez yaipeleka Inter Milan fainali Ulaya. Ni mchezaji wa Inter Milan Martinez mwenye asili ya Argentina huyo, baada ya kufunga goli 1-0 na kuipeleka moja kwa moja Inter Milan na kwenda kukutana na Manchester City katika fainali ya usiku wa UEFA. Nchi imefurahi, Yanga yatinga fainali shirikisho kibabe, Mayele Musonda waikalisha Marumo Gallants. Ulaya patamu leo ni katika kombe la Europa. Kumekucha michuano ya wanawake Lugalo, ukurasa wa 22. Uwanja wa ushirika Moshi ukarabatiwa, habari kwa ukurasa wa 21. Katika michezo na burudani, nachukua gazeti lako sasa la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Dar es Salaam fainali CAF, habari kwa ukurasa ni wa 24. Daktari Mpango, fikisheni umeme kwa masikini, habari kwa ukurasa wa pili. Ni makamu wa rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango anakuambia fikisheni umeme kwa masikini, habari yake kwa ukurasa wa pili katika gazeti la gwiji la habari Tanzania Habari Leo. Wakulima wavuna trilioni 2.9 mazao mkakati. Saa 5 za Kassim Majaliwa zatikisa mgomo. Atoa maagizo 7 kuleta ufanisi biashara Kariakoo, aitaka TRA polisi wajitathmini, aunda kamati. Habari kwa ukurasa ni wa 4. Katika sakata la mgomo wa Kariakoo, wananchi wakifunga maduka, waziri mkuu akipiga kikao kikubwa cha masaa 5 na wafanyabiashara Kariakoo. Wabunge wachachamaa masilahi ya walimu, habari kwa ukurasa ni wa 3. Katika michezo na burudani, Malo augusia filamu ya wimbo Walita, habari kwa ukurasa wa 21. Ni msanii wa Bongo Flava Malo augusia filamu ya wimbo, habari yake iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika finali, na habari picha ikituonyesha hapo striker wa Dar es Salaam Yanga Afrika akianza kuwachezesha Tetema Fiston Kalala Mayele na Kennedy Musonda. JKT Queens mabingwa ligi ya wanawake, habari iko ukurasa wa 22. Wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, sauti ya watu, tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2023. Almasi safi kabisa hapa wa Machinga, gazeti lako linatuambia Majaliwa amwakilisha vyema Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wafanyabiashara Kariakoo. Soko la kimataifa Kariakoo wafunguka mazito mbele ya dola. Majaliwa afuta vikosi vya wabadhirifu TRA na jeshi la polisi yateua kamati ya wajumbe 14 huku 7 wakiwakilisha wafanyakazi Kariakoo. UVCCM Zanzibar yawashukia genge la vijana ACT Wazalendo huko Zanzibar. Serikali yazamiria kupeleka maendeleo vijijini. Daktari Philip Mpango azindua mradi wa usambazaji umeme vijijini Lea Ngorongoro. Aweka wazi mkakati wa serikali kuhakikisha huduma kwa wananchi. Habari kwa ukurasa ni wa 4 katika gazeti lako hilo la Mwamachinga. Katika michezo na burudani, wa Machinga linatuambia JKT Queens mabingwa ligi ya wanawake Tanzania bara. Simba Sports Club kurejea mazoezini kesho kujiandaa kumalizia ligi. Ni klabu ya Simba Sports Club baada ya msimu wa mwaka 2022 2023 unakwenda kumalizika huku wakiwa hawana kombe lolote. Dar es Salaam Yanga Afrika au fainali kombe la shirikisho Afrika ya watungua Marumo Gallants 2-1 kwenye ardhi ya kwao, yavuna shilingi milioni 20 za Rais Samia za kila goli. Jamvi la habari Tanzania, Kariakoo kimeeleweka. Waziri Mkuu Majaliwa asimamia kumaliza mgogoro Kariakoo. Wafanyabiashara watoa moyoni, yaunda tume ya watu 14. Daktari Philip Mpango afunguka barabara Arusha. Habari iko ukurasa wa 4. Mwanaspoti ndio gazeti na kwenda kulikamata kiume sana. Dar es Salaam Yanga Afrika kuiweka rekodi Afrika ya tinga fainali kibabe. Mayele Musonda ni balaa tupu. Robertinho kipa ni naye. Arsenal wawekwa kundi la kifo. JKT bingwa ligi ya wanawake. Newcastle versus Brighton saa 3:30 usiku ni katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL.
The Citizen ndo gazeti nakwenda kulikamata hapa, naambiwa urgent banking revolution, a deliver of financial services. The news is on page 2. How government will address traders complaints. The news is on page 2. Ndugai, why I resign as a speaker. The news is on page 2. Four issue take center stage in education budget debate. The news is on page 3. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 18 mwezi ni wa 5 mwaka 2023, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote kupitia chaneli yako pendwa kabisa hapa. Unachotakiwa neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.